Simba wameachana na wachezaji wake wawili, striker Mnigeria Junior Lokosa na beki Mzimbabwe Peter Muduhwa, ambao wote walisajiliwa katika dirisha dogo. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Tunaambiwa Simba yatema wawili na sio mwingine ni Nigeria Junior Lokosa na beki Mzimbabwe Peter Muduhwa, ambao wote tunakumbuka walisajiliwa katika dirisha dogo. Wachezaji hawa wawili waliweza kusajiliwa katika dirisha dogo la shirikisho la soka Afrika CAF kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika ligi ya mabingwa Afrika ambayo wapo hatua ya robo finali. Kupitia gazeti la Mwanaspoti limepata habari za uhakika kutoka ndani ya Simba kuwa Muduhwa na Lokosa usajili wao haukupaswa na Seinfeld, ila walikuwa na wanavuta mishahara mnono. Muduhwa na Lokosa walisajiliwa kwa mkataba wa miezi 6 kianzia Januari ama kuanzia Januari waliposajiliwa mpaka Juni, lakini mikataba yao ilisitishwa ndani ya miezi 4 tu. Nyota hao kila mmoja ikifika mwisho wa mwezi alikuwa anavutiwa dola za Kimarekani 5,000 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 11. Kwa maana hiyo kila mmoja amevuta si chini ya shilingi milioni 44 kwa muda wa miezi 4 aliyokuwa katika kikosi hicho. Kwa maana hiyo wawili hao wamechukua shilingi milioni 88 kama mishahara kwa muda walokuwa hapo. Pesa hiyo ya mshahara ambayo wamechukua wachezaji hao wawili, mbali na zile bonus ambazo zinatolewa kila timu hiyo inaposhinda mechi ya kimataifa. Lakini wachezaji hao licha ya kuwa pesa hizo ndefu ama kuchukua pesa hizo ndefu, hawakupata nafasi ya kucheza mechi yoyote ya kimashindano wala kuwa katika benchi la wachezaji wa akiba. Muduhwa alikuwa anashindwa kucheza nafasi yake, kwani Joshua Onyango na Pascal Wawa ndio walikuwa wanacheza mara kwa mara, lakini mbadala wao alikuwa Kennedy Juma na Ibrahim Ame. Wakati Lokosa akicheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya TP Mazembe ambayo aliingia kipindi cha pili kucheza kimataifa, hakuwa fiti na nafasi yake wanaitumikia mara kwa mara ni Chris Mugalu, Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Baada ya kuachana na wachezaji hao, kocha wa Simba Didier Gomes alisema alikuwa anavutiwa zaidi na Muduhwa, ila alikuwa anashindwa kumtumia kutokana na hakuwa na ufiti wa mechi. Anasema nukuu, anasema ilikuwa ngumu kumweka nje Onyango na Wawa ambao walikuwa wanacheza pamoja hata katika ligi kuu bara na kumpanga Muduhwa, ingawa ni mchezaji mzuri. Lokosa mpaka anafika katika kikosi cha Simba hakuwa fiti na alihitaji muda zaidi wa kuandaliwa, hali ambayo ingekuwa ngumu kutokana na mechi za mashindano zilikuwa zikiendelea. Kufikia hapo sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kumbuka hii ni Talent Online TV, habari za michezo na burudani. Kufikia hapo niseme tukutane kwa wasaa mwingine tena, na kwa heri.